Aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Uholanzi Louis van Gaal amesema kuwa timu ya taifa ya Argentina ilisaidiwa kutoa kombe la dunia mwaka 2022. Van Gaal alisema kuwa sitaki kusema mengi kuhusu hilo. Ukitazama jinsi Argentina ilivyokuwa ikipata mabao na jinsi sisi, akiwasemea Uholanzi, tulivyokuwa tukipata mabao, kuna baadhi ya wachezaji wa Argentina walikuwa wakivuka mipaka bila kuadhibiwa. Ni wazi kuwa ulikuwa mchezo wa kupangwa. Kocha huyo wa zamani wa Barcelona na Manchester United alipoombwa kufafanua zaidi maoni yake alisema kuwa namaanisha kila ninachokisema. Sasa nahodha wa timu ya taifa ya Uholanzi na klabu ya Liverpool Virgil van Dijk anapingana kabisa na maoni ya kocha wake wa zamani kwa kusema kuwa hakubaliani na madai hayo ambayo yeye ameyaona kama yana utata hivi. Akizungumza na kituo cha NOC, Van Dijk alisema kuwa nimesikia asubuhi ya leo kama ninyi mlivyosikia. Bila shaka ni maoni yake, kila mtu anaruhusiwa kuwa na maoni, lakini mimi natofautiana naye kwenye hili. Ebana, si tunakumbuka ile mechi kati ya timu ya taifa ya Uholanzi dhidi ya Argentina kwenye hatua ya robo finali, ule mchezo ambao tulishuhudia kadi 16 za njano na nyekundu moja kutolewa kabla ya kuamuliwa kwa mikwaju ya penati. Kama tunakumbuka vyema, Leandro Paredes akaupiga mpira kwenda kwenye benchi la Uholanzi, Van Dijk akatokea alipotokea akampushi hivi, fujo kubwa sana. Sasa mzee wetu kaangalia akaona hapana, ule ushindi sio wa bure, tulipambana sana. Akaamua tu aseme kuwa Argentina walibebwa. Je, kocha Louis van Gaal yuko sahihi ama ndo vile tena mwalimu kasalia na kinyongo? Nipatie maoni yako kwenye comment section. Naitwa Kubebeka Bernard, endelea kuifuatilia SnS.